Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nataka kuambia, nataka kurudia Waluhya. Waluhya, mimi naona akili yenu iko mbele sana. Unakuja kulia hapa mbele. Kile ambao utalia hapa mbele, wacha tu. Kwa nini nasema hayo? Kuna wanawake ambao wametoka Jubilee, wako hapo wanajifanya hao sasa ni Linda Wananchi original, na wameletwa na master yao ambao pia ni sponsor wenyu kuangalia step zenyu na nyinyi hujui. Nasema hizi kwa sababu gani? Wakati nyinyi ulikuwa nagawana kutoka ODM, Paul Njoroge alikuwa anafuata saa yote, na ni yeye ni mtu wa Jubilee. Hakuwa anashughulika na watu wa Jubilee, alikuwa anashughulika tu na watu wa ODM. Pale kina Babu, kuna baba kina nani hako. Kwa nini kujiuliza swali, plani yake ni gani? Mpaka kafika mahali mpaka aka resign kuacha chama ya bilionea kwa sababu gani? Tumieni akili, tumieni akili Babu Owino, tumieni akili Orengo, tumieni akili Sifuna, tumieni akili Osotsi. Lengo ya Paul Njoroge kuresign ni nini? Kwani Linda Wananchi ni wealthy kuliko party ya Jubilee, party ambayo iko na Uhuru? Unajua ametumwa ako missionary. Yeye ni spy. Amekuja kumaliza mission yake. Mission yake maliza. Uhuru alimaliza mission yake aje kudivide ODM kutumia Sifuna. Hiyo ndio mission ya Uhuru. Na bado hajamalizana na nyinyi. Mission lazima icompletiwe. Kwa sababu gani? The president cabinet yao ni Kalonzo. Take it to the bank. Waluhya, the president ambao Uhuru anapenda, Gachagua anapenda ni Kalonzo. Sifuna hakuna. Sifuna hakuna. Na nyinyi utakuja kulia hapo. Hiyo number one. Paul Njoroge ako commission yake. Mission inatekelezwa. Ya pili, mtu iko commission. Acha niwafundishe hii siasa kwa sababu nyinyi hujakaa na watu. Hawajui. So wacha tuwafundishe one by one ndio elewe kitu naendelea hapo. So nakumbuka wewe sasa unaona? Mimi nawaambia tu kama utasikiza, kama hutasikiza sauri yao. Sauri yao eh. Kwa sababu gani? Hiyo ndio plan iko. Hiyo ndio plan iko. President pale ni Kalonzo. Sifuna itakuwa deputy president wa Kalonzo kama ataweza. Kama hawezi asimame. Akisimama kura ndio hiyo imeshadividiwa, Ruto anapita katikati kama kawa, na hiyo ndio plan yetu, na hiyo ndio furaha yetu kama watu wa Tutam. Na bado tunaendelea kueleza Paul Njoroge Commission ambayo amekuja kudivide Luo and Luhya kwa hii Linda Wananchi. Ya pili, mtu iko na mission, hawa wasichana wawili, Jinsi Badi na huyo sister yake na wengine Abiswada, sio anaita Buswada, sio Abusaidia, huyo hako mission yake pia. Kwa sababu gani? Hao pia walikuwa kwa Jubilee, walikuwa kwa Jubilee. Lengo yao ni nini? Na authority gani wako nayo kuliko wale wako hapo? Sifuna, ukitaka kusurvive kwa siasa, unawekanga wale kwa karibu na wewe, unawekanga jamii ambayo anakutrust, jamii yako ambayo anakutrust, alafu unaweka jamii ya pili ambayo uko neighbor nayo. Unaniget? Hiyo ndio kitu inafanyika, lakini hivi hivi uta lost. Angalia sasa vile inafanywa, unaweka ambao wako loyal au wasichana wa commission zao. Mission number one wako nayo ni biashara ya kupint manguo. Kuna mtu mwingine anapint manguo ambao about of them hakuna, ni yao. Ya pili, mission ambao wako nayo ku take formation kupelekea Gachagua. Hawa wako under Gachagua. Paul Njoroge ako under Uhuru. Hawa wasichana wako under Gachagua. Take to the bank. Ukweli itakuja kutokea. Na usilaumu mtu yote. Hiyo ndio ukweli.